Mimi kwa jina naitwa Peter Mbyakado Makaranga. Mimi natokea mtaa wa Isenga. Kwa na magonjwa matano. Ya kwanza nilianza na sukari, baadaye nikaja presha, kaja mshipa wa ngiri, kaja tezi dume, nikaja goita. Kusimama mzee alikuwa hasimami. Baada ya pale nilikuwa na madonda ya tumbo. Nilivyoenda kupimwa nikakutwa na madonda ya tumbo.
Ndio.
Lakini sukari yangu ilikuwa 20.
Aha.
Pressure ilikuwa 260. Basi magonjwa mengine haya nilikuwa sijui idadi yake, lakini kingine kabisa kikubwa, nimekaa kuanzia Januari mpaka sasa hivi mwezi wa 12, mzee alikuwa hasimami.
Ehe.
Nilivyokuja kwa mtume nikamweleza yote. Nilikuja mida ya saa 2 nikamweleza mtume, akasema hivi, nenda kanisani.
Ndio.
Nilivyokuja kanisani, niliacha, nilivyotoka nyumbani, mke wangu aliniandalia uji usiokuwa na sukari. Mimi make sukari nilikuwa situmii, chumvi nilikuwa situmii, maharage nilikuwa situmii, yaani vitu vingi vya sukari nilikuwa situmii, mpaka viazi vitamu. Mimi nilikuwa nakula ugali wa dona au viazi mviringo.
Aha.
Basi siku zinaenda hivi hivi.
Ndio.
Cha chumvi hamna. Nilivyokuja hapa kwa mtume siku ya Ijumaa, alivyotia mkono wake kwangu.
Umesema ni sukari, presha
na magonjwa matano. Sukari ndio iliyoanza. Sukari ndio ilinianza.
Angalia huko, angalia huko.
Presha, tezi dume, msipangili, madonda ya tumbo. Mimi waga siri cha chumvi, waga siri cha sukari mpaka sasa hivi.
Kabisa. The mighty name of Jesus.
Mpe sifa na utukufu Mungu.
Angalia huko.
Angalia Roho Mtakatifu anavyotenda, mpe sifa na utukufu. Roho Mtakatifu anatenda ndani ya wale aliowachagua. Ongeza sifa na utukufu kwa Roho Mtakatifu.
Amka baba. Njoo, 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 njoo. Kimbia. Umesema uweze kukimbia, nguvu ya Mungu. Kimbia na sukari yako imeshaanza kuja. Hey! Hey! Yesu oye.
Mshangilie Mungu baba mwenye magonjwa matano, magonjwa sugu haya akiponywa.
Amka, mwacha amke mwenyewe, amka. Amka. Eti siwezi kukimbia, ninabusha, sijui na nini. Leo hii nataka akimbie sasa hivi. Kama Yesu yuko hai. Njoo, kimbia tena. Come on. Ulikuwa na maumivu? Eh?
Ndio.
Makali.
Ndio.
Hata kugusa ni shida.
Ndio.
Brother, una mke?
Ninaye.
Utanipigia simu kesho, message.
Sasa.
Si ulikuwa unatembea hivi kwamba sukari si nini?
Ndio.
Kwanza cha kwanza, kimbia mpaka kule mwisho. Bwana, chomoka. Nenda mpaka kule. Asante.
Maajabu na uwezo wa Mungu.
Nenda mzee.
Anakimbia kuliko vijana wengi humu ndani. Maajabu na uwezo wa Mungu, mwenye magonjwa matano.
Vipi baba?
Safi.
Kwanza unasikia kuwema? Kama unahitaji kukimbia tena.
Ndio, ndio.
Sikiza kuchekesha kingine. Kama ataingia kwenye mitambo. Binya, usiogope. Binya, binya hivi usikie. Kuna maumivu?
Hamna.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Mtume akasemaje? Nenda leo ukale kila kitu. Na kweli nilivyofika nyumbani, nilitoka hapa saa 1. Nyumbani nilifika kama saa 1 na yani saa 2 kasoro. Nikamwambia mke wangu, mke wangu, leo nataka unipikie wali na utie chumvi kwenye chakula changu, unipe na chai, unipe na maharage. Mama alikuwa ameandaa maharage, nikamwambia nipe na maharage afu niletee na pilipili ile nione. Na kweli mama alifanya hivyo, nikala maharage yana chumvi, nikala sukari, yaani nilikuwa vitu vingi, mpaka akaninulia ndizi, nikala hiyo ndizi. Yaani nililala maharage sioni tumbo kuhangaika. Mpaka sasa hivi mimi nakula cha chumvi, nakula maharage.
Mshangilie Mungu, ongeza sifa na utukufu kwa Mungu anapotenda. Msifu Mungu anapojidhihirisha. Mshangilie Mungu wa Daktari Wilbard Mpapi, ongeza makofi na vigelegele. Ni Mungu anajidhihirisha, ni Mungu anatenda, ni maajabu haya. Ni baba mwenye vidonda vya tumbo, ni baba ambaye alikuwa hawezi, kisukari kinakwenda mpaka 20.
Uzima, baraka, tunapata ushindi, furaha, tunapata uzima, baraka.
Ilivyofika muda wa saa 8 usiku, ilivyofika muda wa saa 8 usiku, yule mzee akainuka.
Mshangilie Mungu, ongeza sifa na utukufu kwa Mungu. Mungu anajidhihirisha, Mungu anatenda hata katika usiku wa manane.
Namshukuru Yesu, amenipa kila kitu.